Haya, kuna tukio la shambulio la hatari ambalo limetokea siku ya tarehe 20/4/2022 majira ya saa 3 asubuhi huko Finya, wilaya Wete, katika mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo mtuhumiwa Rubea Ali Saidi miaka 32 mshirazi wa Finya alimjeruhi kichwani na mkononi na mkono wa kushoto na kumkata kwa panga Sefu Saidi Hamisi miaka 37 mshirazi wa Finya, ambapo mara baada ya tukio hilo huyu victim huyu alopigwa mapanga amepelekwa hospitali na kupelekwa hospitali ya mkoani na amelazwa, anaendelea na matibabu, na mtuhumiwa tayari tumemdhibiti kwa taratibu za sheria na upelelezi utapokamilika atapelekwa mahakamani. Ni kweli kuna watu wanajichukulia sheria mkononi, kwa sababu hata wewe kama mfano, kuna mtu amekufanya jambo ambalo si la kawaida, serikali ina vyombo vyake vya sheria, ripoti kituo cha polisi kwa share kwa mtu mwingine yote kama kuhusiana na dhuluma walifanyiwa, kulikoni kujichukulia sheria mkononi. Sasa mtu yote atakayejaribu kufanya hivyo, kujichukulia hatua bila ya kufuata taratibu, basi sheria itachukua mkondo wake, atadhibitiwa na kupelekwa mahakamani kwa taratibu zaidi. Katika mwezi huu ni tukio la mwanzo hilo la shambulio la hatari. Kuna mashambulio madogo madogo, lakini hili lilosababisha mtu kulazwa kwa kukatwa sehemu ya kichwa na mkono kubwa ni moja, isipokuwa na yale mashambulizi ya matusi na watu kugombana, basi ndio madogo madogo, na ikuwa kubwa ni ile.